Lifute jina la uovu ulilonalo rohoni. Futa ama lifute jina la uovu ulilonalo rohoni. Haleluya, haleluya. Natamani ujifunze vizuri. Natamani baada ya hapa umuone Mungu. Utakapoomba juu ya jina lako, litokee jambo ambalo litaanza na wewe, ambalo litaleta utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Tunaposema jina, jina ni alama ama ni nembo inayokutambulisha wewe popote utakaposimama ama utakapokuwa, jina linakutambulisha wewe ni nani. Amen. Wanaweza wakawa hawajui tabia yako, hawajui chochote cha kwako, lakini wanajua jina lako. Haleluya. Na kila mmoja aliyezaliwa alipewa jina. Kama mimi ambavyo naitwa Dennis, ni jina nilipewa. Amen. Na hata wakati Mungu amemuumba Adam akampa uwezo, uwezo ambao alimpa ni wa kuvipa vitu majina. Haleluya. Ni wa kuvipa vitu majina. Chochote ambacho umekiona maana yake hakikuwa na jina. Jina alikuwepo. Lakini Adam alipewa uwezo na mamlaka ya kutamka majina. Amen. Haleluya. Mungu alipomuumba Eve akusema unaitwa Eve. Manake Eva alitamkwa na Adam. Amen. Hilo ni jina. Hilo ni jina ambalo umepewa. Lakini leo tutaangalia deep zaidi kujua kuna majina zaidi ya hayo ambayo uko nayo na huyajui. Kuna majina zaidi ya hayo ambayo huyajui. Kwa sababu kinywa kinacho mamlaka ya kutamka na mambo yakatokea, basi kila kinachotamkwa kwenye kinywa cha mwanadamu ni jina. Uko na mimi eh? Haleluya. Kwa sababu Adamu alitamka ng'ombe, alitamka jiwe, alitamka jina likatokea, alitamka. Sasa kwa sababu alitamka, manake kila kinachoweza kutamkwa, amen, kutamkwa na kinywa kinaitwa jina. Unaweza ukaenda ukasoma, unasoma Kiswahili na Kiingereza, yote ambayo tunajifunza, yote ambayo tunajifunza, si nomino, pronouns, si nini, vyote ni majina, kwa sababu vina tafsiri yake. Amen. Yaani kila kitu ambacho kimepata tafsiri yake ni jina. Haleluya. Kwa sasa tutajua ni majina gani haya ambayo yapo rohoni. Kuna mengine huyajui. Wewe unahisi jina lako hilo, unahisi hivyo ambavyo unaitwa ndio jina lako. Kuna jina ambalo uko nalo ambalo ulijui, ambalo ndio jina ambalo lipo linakutangulia kila unapokwenda, sababu linakutambulisha rohoni, linakutambulisha wewe ni mtu aina gani, linakupa vile ambavyo unatakiwa kuwa. Haleluya. Haleluya. Tuangalie jina likoje ile rohoni sasa. Tumoja ni Isaya 9. Isaya 9:6. Isaya, yes. Isaya 9:6. Amen. Ninasoma kwa jina Yesu. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalume utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Uko na mimi hapo? Haleluya. So Yesu. Sio nani? Sio Yesu Kristo. Sio nini? Hilo jina la Yesu Kristo ni la nje.
Lakini kuna jina la ndani ambalo mwanadamu ako nalo, ambalo hili jina linafanya kazi kwa ukubwa sana, na wamekupa jina kwa sababu wanajua wewe ni nani. Kwa ili sasa mambo yako yaharibikiwe, ili mambo yako yavurugike, kuna jina unapewa la kuondoa lile jina la nje nguvu. Haleluya. Turudie wote. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake. Umesikia? Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, sio ataitwa jina lake Yesu Kristo. Kwenye Isaya ilianza kutokea, manake rohoni kuanza kutokea vitu vinaonekana juu ya atakayezaliwa. Kabla ya kupewa jina Yesu Kristo, atapewa jina la Mshauri wa Ajabu. Manake ndani yake kutakuwa kuna ushauri sio wa kawaida. Akikupa ushauri sio wa kawaida. Haleluya. Akasema Mungu mwenye nguvu, ndani yake ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Manake ni kwamba jina atakalopewa nje, msingi wake umebebwa na majina yaliyoko ndani yake. Aliyobeba. Haleluya. Jinsi wewe unavyoitwa Baraka hapa, kuna majina yako ndani yako ambayo anataka kubeba ili jina Baraka. Ili jina Baraka liwe na nguvu inategemea na kilicho ndani yako kimepewa jina gani. Haleluya. Haleluya. Twende taratibu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Hizi ni sifa ambazo ako nazo huyu atakayezaliwa, ambazo sifa zimepewa majina. Amen. Zimepewa nini? Zimepewa majina. Unapewa unabii kwamba vita yako ilianzia tumboni mwa mama yako ukiwa mimba. Manake ukiwa mimba ulipewa majina. Ulipewa majina kwamba huyu sio kwa sababu ni mzinzi hapa. Aliambiwa huyu atakayezaliwa atakuwa kahaba, sio kawaida. Kwa neno kahaba ndio lina nguvu kuliko jina lako. Haleluya. Haleluya. Ulipewa majina. Huyu atakuwa tajiri mkubwa kubwa dunia nzima. Kwa ulipozaliwa tu amezaliwa tajiri ambaye ni Baraka. Haleluya. Kwa kinachokuja kuleta shida sasa hivi katika uzao wa mwanamke, hata mzazi akiwa mama akiwa na mimba anatakiwa kupanda majina kwa mtoto wake akiwepo huku ndani kabla ya kuja nje. Haleluya. Jina la nje halitoshi kuleta mahusiano mazuri na Mungu. Jina la nje halitoshi kufanya makubwa. Lakini jina la nje inatakiwa kutosha kama ndani kumeanza majina yenye nguvu ambayo yatakuwa ndo msingi mkubwa wa kukupeleka mbele. Sasa ukiangalia hapa haya majina, Mshauri Mkuu, Mungu wa milele, haleluya, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haya majina yamebeba kusudi ambalo linapatikana kwenye jina Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Si kama naeleweka? Naeleweka? Uko na mimi? Ni mambo mapya, najua mambo mapya haya, inaweza hujawahi kuyasikia, utayasikia tu mengi. Haleluya. Kinacholeta shida sasa, wakati rohoni Mungu aliposema na alikujua kabla ya kukuumba, alikujua nini? Umeelewa? Akukujua Zedina, kuna jina lilijua ndani yako. Amen. Akukujua Zipo, Alikujua kuna jina uko nalo ndani yako. Amen. Alijua, na alijua kwa sababu kuna kitu amekipanda. Sasa ukija hapa leo umepitia magumu na mimba. Umepitia magumu na mimba. Unakuja kumzaa mtoto unamuita Sikuzani. Haleluya. Sikutarajia. Amen. Mtoto anaitwa Sikuzani. Lakini Mungu alipomjua alimjua kama mtawala. Amen. Alimjua kama mtawala. Ndio maana mimba imekuwa na vita kwa sababu ni mtawala. Kwa anatakiwa tafute jina utawala ambalo litakuwa mwilini, ambayo inabebwa na neno utawala huku ndani. Amen.
Unaona future ambavyo inaharibika ya mtu. Sasa majina alipokuwa yanatoka Yesu, Mungu alipokuwa analeta majina, hakuyaleta majina kwa sababu ya matukio. Analeta majina kwa sababu kuna kusudi. Amen. Kwa hiyo simzae mtoto kampa jina kwa sababu ni tukio. Hapana, ayazai. Litafute jina la ndani umjue mtoto ni nani. Ana jina, huyu ni engineer, ni jina, lakini linaanzia ndani. Amen. Unampa jina si mafuriko. Haleluya. Alafu unasema mafuriko ya baraka. Unajiongeza, lakini inatosha kwamba alichopewa ndani. Amen. Haleluya. Kwenye Isaya tunaona unabii unatokea hapa. Yesu hajazaliwa. Yesu Kristo amefanya nini? Hajazaliwa, hayupo kabisa, ila anatajwa vile ambavyo atakuwa. Atajwi vile ataitwa nani, jina lake la Mungu. Hapana, anatajwa vile atakavyokuwa, vile ambavyo atakuwa duniani na kufanya mambo yale, mshauri mkuu. Sasa wanapokigundua hicho, wanaleta majina yao, wanaiandika ubaoni, wanakuandikia wewe kwamba sikiliza, tumeona unaitwa mshauri mkuu, unaitwa mtu mwenye hekima, tunabadilisha, tunaweka mvurugaji, tunaweka mtu wa vita kupambana tu kila siku, mtu wa ngumi ngumi, wanakupa majina. Unazaliwa, unazaa mtoto, unashangaa anabadilika kila siku. Ndo mtu wa kwanza makonzi shuleni apiga tuweza pa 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 pa. Kila siku ni shuleni, mzazi unaitwa kwa ajili ya mtoto wako, majina yamebadilika. Haleluya, haleluya. Hivyo ndivyo tunaishi. Sasa ukitaka kujua sasa maana yake, twende Luka. Luka 1. Luka 1. Luka 1:33. Amen. Tumefika wote? Haleluya. Anasema tuanzie juu. Tuanzie juu 29. Tuende 28 itakuwa sawa. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita nani? Yesu. Upo na mimi? Na jina lake utamwita nani? Kule akutambia Yesu. Hatumjui Yesu kwenye Agano la Kale. Tunamjua mtu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, mshauri mkuu, Bwana wa milele. Haleluya. Lakini huku tunaambiwa utamwita nani? Utamwita Yesu. Sasa angalia vile ambavyo umebadilishwa maisha yako. Angalia vile ambavyo umebadilishwa kila sekta ya kiroho ambayo ingefanya makubwa kwenye maisha yako kutokana na majina ambayo umepewa. Amen. Kutokana na majina ambayo umepewa. Siku moja nikiwa mdogo, kulikuwa kuna mkaka mmoja alikuwa akikutana na mimi, ni mkaka ukimwangalia ni mkubwa sana kwangu, sana sana sana, lakini alikuwa nikimwambia shikamoo anaikataa, ananisalimia kama mshikaji mwenzake, alafu anaambia salama kiongozi, salama mkurugenzi, amen, salama mkuu. Haya majina haya matatu, kuna siku moja yalinifika hapa. Yafanya nini? Yalinifika hapa. Nikasema kwa nini nikimsalimia shikamoo anakataa? Na kwa nini ananiitaga kiongozi, mkurugenzi, mkuu? Sasa nikasema kwa nini? Ana nini huyu? Nilimfuata. Nikasema samahani kaka, nataka niongee na wewe. Nikasema hivi, kila nikikusalimia unakataaga shikamoo yangu, kwa nini? Akaniangalia akacheka. Akasema na kwa nini unaniita kiongozi? Mimi sio kiongozi popote.
Unaniita mkurugenzi, mimi sio mkurugenzi popote. Unaniita mkuu, mimi mkuu wapi? Na nitakiwa mimi nikuite mkuu wewe, wake wewe umenizidi. Akaniambia dogo. Mara ya kwanza akasema dogo, sikiza nikwambie. Shukuru Mungu kwamba unaitwa hivyo. Kesho yako huijui tu. Amen. Kesho yako fanya nini? Hujui tu. Akasema jiulize kwa nini watu wengine nakuita wewe? Nikasema na mimi ndio nimejiuliza sasa hivi. Nimekuja nipe majibu. Kwa nini unaniita hivi? Akasema unakeleka. Nikasema nakeleka kwa sababu sio vya kwangu. Akasema sikiliza. Kesho unajua. Watifu wewe ni mkurugenzi kweli. Watifu wewe ni mkuu. Kwa hiyo acha vitu vikutawale, uvizoee. Yamkini ukivipata visikupe, visilipuke, huo umevizoea. Amen. Kwa hiyo nikaachana navyo. Nikasema sawa. Sasa alipokutana, kila tukikutana ananiita sasa kwa nguvu. Nikagundua kwamba huyu hapa anataka ni mchenge. Ile njia nikaibadilisha. Kaanza kupita njia nyingine. Amen. Haleluya. Sasa kipindi cha hapa katikati hapa, kwa siku nikaa nimekaa, nikaa nawaza ile somo, naliwaza kichwani mwangu, nawaza majina, nawaza, nikaa nafanya maombi pia kubadilisha majina rohoni ambayo yamkini walinipa, niliyavaa. Kwa hiyo nikaa nayabadilisha majina yasiwe tena ya kwangu, nipate yale majina ambayo Bwana alinipa. Vile ambavyo Mungu alinijua alinipa majina gani. Kama Yesu Kristo alimpa majina, manake na mimi nimepewa majina. Haleluya. Nina majina ambayo yapo. Haleluya. Haleluya. Sasa nikaenda pia, nikatafakari kuhusu yule joka mkuu ambaye alikuwa na jina Lucifer kwa namna nyingine, lakini sasa hivi ana jina Shetani. Haleluya. Kwa hiyo nikagundua kwamba ulimwenguni hapa mwanadamu amepata majina mengi sana hatuyajui. Yesu ana majina mengi, Mungu mwenyewe ana majina mengi. Kama Mungu mwenyewe aliyetuma kwa mfano wake ana majina mengi, kwani sisi miungu midogo tusiwe na majina mengi pia? Amen. Maana tuna majina ambayo yamebeba kusudi lakini hatuyajui, yamefichwa. Leo na majina ambayo sio ya kawaida. Hamna lolote huyu, ni jina lako hilo. Hamna lolote, jina lako hilo. Huyu hawezi kitu, ni jina lako hilo. Haleluya. Kisha kama baba yake, ni jina lake hilo. Amen. Wewe chizi nini? Ni jina lako hilo. Wewe mpumbavu nini? Ni jina lako hilo. Yaani ni majina yapo umepewa. Yote yana sound rohoni, yanatenda kazi. Yaani malaya kweli, ni malaya kweli sasa rohoni. Huyu mtoto huyu, hey, ana tabia kama za baba yake. Tayari ana tabia, ni jina lake, ana tabia kama za baba yake. Amen. Tumepewa mtoto wa mwanamume mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, mshauri mkuu. Haleluya. Bwana wa milele, ni majina. Lakini tumepata mtoto, haleluya, mweusi kama mkaa. Yaani ni jina lako, hautaonekana kwenye maisha yako. Ninakufundisha kitu ambacho kikawaida ukiona cha kawaida, lakini kiroho kina nguvu sana. Kiroho kina nguvu sana. Unaweza kuwa umeomba sana lakini hujawahi kupitia hapa ili upaone kama kweli ah. Haleluya. Haleluya. Hey, wewe tumbili nini? Mtoto hapo kaangusha glass. Wewe tumbili nini wewe? Ghafla anakuwa tumbili, anaanza kufanya kazi ya kitumbili tumbili. Anaanza kutenda kazi kama mnyama tumbili. Wewe ngedere nini? Anaanza kuwa ngedere. Unashangaa, wewe mbwa nini? Hivyo. Na wazazi mnaongoza kuita watoto mbwa, wewe paka wewe, wewe panya. Popo hapo. Uko vizuri? Mbona umekaa kaa kushoto? Majina yana nani? Zao na majina. Haleluya. Haleluya. Unanielewa vizuri? Sasa anayezaliwa ni Yesu Kristo ambaye ndani yake ana majina mengi yenye nguvu yako powerful, ambaye anakuja kukamilisha ukuu wa Mungu ndani ya jina lake Yesu Kristo. Uwezo aliokuwa nao hauko ndani ya Yesu Kristo, uko ndani, huku ndani, ambao unakuja una shape lile jina la nje linaanza kufanya kazi. Akumshinda shetani kwa neno tu, alimshinda shetani kwa sababu ndani kuna ni mwenye nguvu. Haleluya.
Akumshinda shetani kwa sababu alikuwa anajua neno? No, alimshinda shetani pia kwa sababu ni Mungu wa milele. Ni Mungu wa nini? Sasa Mungu wa milele atashushwaje? Hawezi. Alilitimiza kusudi lake mpaka pale msalabani. Kwa sababu nini? Ana nguvu mabegani mwake. Alibeba mzigo ambao lazima upeleke mpaka pale Golgotha. Haleluya. Yote alimaliza, akumaliza hivi hivi, kwa sababu nyuma kulikuwa kuna power ya majina ambayo alikuwa amebebeshwa. Leo tukija tunamsifu Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mtawala, Mungu mwenye uwezo. Yes, hayo majina tunayompa yanamfanya aweze, yanamfanya atukuzwe, yanamfanya asababishe mambo makubwa. Why? Kwa sababu ni majina yake. Haleluya. Leo tafuta jina lako liko wapi? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mtaani kwako anakuita nani? Jambazi, mbea, muuni, katambuga. Yaani una majina. Una majina. Asa majina hayawezi kukufanya uwe mtu hodari rohoni na mwilini. Yatayumbisha mambo yako ya kiroho. Yatasababisha pawepo na anguko kwa sababu hauna kinachokutetea huku ndani. Haleluya. Hauna kinachokutetea huku ndani. Fuatilia, fuatilia utajua wewe ni nani. Leo fanya nini? Ufuatilie ujue wewe ni nani. Anasema sikiliza, utamwita Yesu, huyo atakuwa mkuu. Unaonyesha wapi? Kule alikokuwa mwanzo kule. Anatukumbusha kule kwamba haya mambo yalikuwepo tangia zamani. Amen. Lakini sasa nakupa huyu Yesu, nakupa Edina huyu hapa. Huyu Edina. Sasa unakuja leo unamuita mwanao jina la bibi yake. Wana kivipi? Kivipi? Unaharibu future yake. Haleluya. Anaitwa mshauri mkuu. Na anakuja ambia utamwita Yesu, huyu atakuwa mkuu. Anaitwa Mungu wa milele. Amen. Anaambiwa huyu, tuendelee kusoma. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Haleluya. Anaongezewa sifa na majina ya sifa mengine. Leo namzaa mtoto namuita jina la bibi yake. Bibi yake ni nani rohoni? Na huyu ni nani rohoni? Umeona jinsi ambavyo umeua uzao ambao Mungu amepanga kupitia huyo. Umeshaua. Havina undugu. Sikiliza. Jina ambalo alipewa babu yako ama bibi yako likifa linakufa tu. Amen. Hata ufanyeje, Mungu alimjua, akumjua kama anavyomjua babu yake. Hata kama mzazi wako unampenda kiasi gani, mwanao usimpe jina la mamako, babako, usimpe. Usimpe na visitokee. Achana tamaduni za kisasa, twende kwenye Biblia, twende. Twende kwenye Biblia inasemaje? Namna gani Mungu anasema nalikujua kabla ya kukuumba wewe, akukujua kama mwenye jina la babu yake. Ili jina la nje linabeba nguvu kwenye majina ya ndani yako ambayo unatakiwa kuwa nayo ili mambo yanyoke ya Mungu. Kwa kusudi la Mungu linakufa ndani ya mtu kwa sababu ya ulivyomuita. Amen. Haleluya. Twende taratibu. Halo? Twende taratibu wasanii wa mziki. Kwa nini msanii wa mziki hajiiti jina lake mwenyewe? Yaani kwamba ni Dennis, anajibatiza jina jingine. Why? Sababu lile jina lina nguvu rohoni. Lile jina ambalo anajiita lina nguvu kuliko jina hili akilitumia la kwake. Tembo. Kwa nini asiseme jina lake lile aliyopewa na wazazi wake? Ni nani? Rajabu. Anaitwa Tembo. Tembo ni nini rohoni? Ukimtafakari tembo nini? Anaitwa simba. Wengine chui. Wengine sasa wana majina ya ajabu. Ya ajabu kabisa. Yaani ya ajabu.
Majina ambayo yanamtangaza nyoka kabisa, shetani kabisa. Twende taratibu, angalia nyimbo zake, ataweka majina mengi. Ataweka majina mengi. Hayo majina yanaeleza nini? Yana nguvu rohoni. Haleluya. Yana nini? Yana nguvu rohoni. Yanafanya kazi rohoni. Yanampa kitu kingi rohoni. Haleluya. Haleluya. Uko na mimi? Uko na mimi? Vitu vingi ambavyo leo vinatokea ni majina yako. Ni nini? Ni majina yako. Tuendelee. Anasema aliye juu na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Isaya ilisemaje kule? Bwana wa milele. Haleluya. Ilisema kule Isaya. Na hapa inakuja inathibitishwa kupitia jina Yesu Kristo. Sasa angalia maisha ambayo unayaishi, kuna vitu vingi sana umetamkiwa ambavyo vinabeba majina kwenye maisha yako, vinabeba nafasi yako, vinabeba uzima wako. Nataka leo tukatae majina ili Mungu aanze kututumia. Nataka tukatae hii nafasi ya uharibifu ambayo imekaa ndani yetu ili tuanze kusonga mbele, tuanze kukamata mambo mapya. Haleluya. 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 Niko na watu. Niko na watu eh? Nimenyamaza kimya. Somo limeingia hao. Amen. Amen. Nafasi ulionao ni kubwa sana, lakini inakuwa ndogo kwa sababu ya title ulionayo rohoni. Title ulionayo rohoni inabeba kila kitu chako, ulimwengu wa mwili pia. Amen. Haleluya. Kinachomfanya malaya kwenye jamii aonekane mtu wa ajabu sio jina lake la nje, ni jina la ndani yake malaya hilo. Maana malaya aliko nje liko ndani. Jina la nje nilo kama Justa, nilo kama Amina, ndio jina la nje. Jina la nje halina shida. Jina la ndani lina shida ambayo linasema malaya, linasema kahaba. Amen. Haleluya. Nenda kwenye Biblia, mtafute mwanamke kahaba. Kuna mwanamke kahaba aliyekuja kwa Yesu. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa na jina? Halo? Alikuwa na jina? Aliitwa kahaba. Lakini jina lake analo. Hawakuona nafasi ya kumuita jina lake. Aliona nafasi ya kumuita kahaba kwa sababu ndio title kubwa alionayo rohoni. Kwa majina ya tabia yale ndani, zile tabia zako za ndani ndio majina ambayo umepewa, ambayo ndio yanakushepu hata nje na kukuharibia nafasi yako. Kwa yale lazima yafute, yaondoe. Yule mama mchawi ndio jina lake. Jina lake halijulikani. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kujua kwamba zile AKA zina nguvu kuliko majina halisi, sababu AKA hazitoki nje, zinatoka ndani. Amen. Yes. Sasa tunafuta hizo AKA ambazo zimekuwepo, ziko ndani. Nitakupeleka sehemu, nitakuonesha. Twende Mwanzo 17. Mwanzo 17. Mwanzo 17. Tumefika wote? Amen. Mwanzo 17 kuanzia 5. Anasema, wala jina lako utaitwa tena Abramu. Wala jina lako utaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Kwa maana kuanzia rohoni Abrahamu hakuwepo. Amen. Wakati baba yake Abrahamu, Ibrahimu anampa jina Abrahamu, alimpa kwa sababu ni baba yake amemzaa, lakini hakumpa kwa sababu Mungu anamjua.
Haleluya. Alipompa jina akampa Abrahamu, alina nguvu na title yote ndani. Alina nini? Lakini Mungu alipokuja kumbadilishia jina akasema hivi, nimefanya, asema kwanza 5, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu kwa sababu halina chochote. Akasema lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Manake jina lake la ndani ni baba wa mataifa mengi. Sasa ili awe baba wa mataifa mengi ataki kuwa Abraham. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia, akuitwa mwanzo, huku mwanzo akuitwa, aliitwa na majina ambayo kwenye kufuatilia maana yake ni kwamba uzao wa Abrahamu kwa baba yake kulikuwa kuna uchawi, mizimu mingi ambayo Mungu alikuwa hawezi kutenda kazi na Abrahamu. Lakini ndani ya Abrahamu Mungu anamjua, anajua huyu kuna mambo nimeyaumba kwake ambayo anatakiwa yatokee. Hapa kwa Abrahamu nikisema baba mataifa mengi, naona mbele, naona kabila 12 zinatokea hapa, lakini kwa Abrahamu sizioni. Amen. Kwa Abrahamu naona mizigo mizito, naona mizimu imesimama, naona roho chafu, naona uchawi umesimama. Nataka huyu mtu ninachokiona ndicho kizae, nitende naye kazi. Mungu alipoingia agano naye, agano likawa halina nguvu. Halina nini? Kwa sababu ni Abrahamu. Ni kweli alimwambia toka, siwezi kukubarikiwa ukiwa kule. Toka kwa baba yako, ondoka na kile ulicho nacho, ondoka, nenda katika ile nchi ambayo nitaweza kutenda kazi pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Ataanza kutenda kazi pamoja naye. Sasa ili atende kazi pamoja naye, nini kinatakiwa? Jina la ndani lirudishwe. Baba wa mataifa mengi. Haikuwepo. Hata wewe hapo unasota sababu jina ndani yako limeondolewa. Una majina umebatizwa ya ajabu sana. Na ndio maana Mungu hata anakutumia, hata anakubariki, lakini havitoshi, ni vidogo, sababu anayetakiwa kubarikiwa hayupo ndani. Hayupo ndani. Haleluya. Haleluya. Kama ulishawahi kupewa majina yote, ulishawahi kuitwa jina lote, leo unalifuta. Unalifuta na unasema Mungu, sasa nataka unipe majina mapya. Yale majina ambayo Mungu uliyajua, yale ambayo Mungu Baba uliniita kabla ya kuumbwa kwangu. Manake kwenye unabii ulitoka unabii unakuhusu wewe kabla ya kuzaliwa kwako. Ulipokuwa unatoka unabii pale pale ndipo ukapewa. Unasinzia kanisani. Kwa nini? Kwa sababu una jina. Yes, nakwambia ukweli. Kwa sababu una nini? Kwa sababu una jina ambayo inakufanya usinzie. Leo ilipoingia ndani yako ikakwambia yes, huyu ni wa kwetu, ana jina letu kusinzia. Tunapanda nguvu ya kusinzia iwe ndani yake. Haleluya. Haleluya. Unatakiwa kuchukia hiyo hali. Unatakiwa kuchukia majina ya uovu ambayo yako ndani yako. Ulete uamsho tena ndani yako. Vyote ambavyo unavifanya ambavyo haviko mbele za Mungu vina majina umepewa ambayo ndio msingi unasimamia ili uendelee kuanguka, ili uendelee kukamatwa, uendelee kupotea kwenye misingi ya dunia hii. Haleluya. Haleluya. Kwenye mstari wa 17 tuende mstari wa 15. Akasema Sara, mstari wa 15, yes. Iko wapi? Mungu akamwambia Ibrahim, kashamuita Ibrahim sasa baba wa mataifa mengi, so Abraham tena. Mungu akasema na nani? Na Ibrahim, kwa sababu kama ndani yako hakuna kile chanzo cha kwa nini uliumbwa, hauwezi ukasikia vema. Haleluya. Yaani kama ndani yako hakuna chanzo cha kwa nini uliumbwa, hakuna asili ya uumbaji wa Mungu ndani yako, hata usemeshwe nini hauwezi ukasikia. Sababu anayesemeshwa sio yeye, sio wewe. Anayesemeshwa ni mwingine wa duniani ambaye hana mpango wote na Mungu. Ndio maana utaambiwa hautosikia, utawahi kuanguka sababu sio Mungu aliye ndani yako. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, kuanzia leo, kila roho ambayo inanitawala ndani ya siri yangu, Asili ya jina langu, asili ya yale majina nayotakiwa kuwa nayo, hiyo roho naiondoa, itoke ndani yangu, iame kabisa, iachie mwili wangu, iachie jina langu, iachie wakati, iachie majira, iachie nafasi, iachie uzima, iachie hatua, kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila roho ambayo inatembea, ambayo inajiinua, ambayo imeletwa ili ikae kwenye majina yangu, yale asili ya kutoka mbinguni, leo nasema iondoke sasa, iachie mwili wangu, iachie jina, iachie wakati, iachie majira, iachie nafasi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nasema sasa nitasikia kama Mungu aishivyo, nitasikia, nitatembea, nitaonekana, nitazungumza kwa mamlaka yenye nguvu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Akasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Haleluya. Umesikia vizuri? Alikuwa anaitwa Sarai ambaye ana uwezo wa kuwa mama wa wafalme wengi. Alikuwa anaitwa mama, lakini mama full stop. Ni mama ambaye haina mwendelezo, sio mama wa mataifa mengi, sio mama aliyebarikiwa, ni mama aliyetasa, ni mama aliyefungwa, ni mama asiyeendelea. Leo anaitwa mama wa wafalme wengi. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, popote pale jina langu lenye nguvu, lenye mamlaka, lenye uweza, jina lenye sifa zile za kimbingu, popote lilipo na lileta kwangu, linivae tena kwa jina la Yesu, ili kuanzia leo nibadilishwe, nifanye mapya yale ya kimungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, natangaza majina mapya yenye uweza yaingie ndani yangu, majina mapya kwa watoto wangu yaingie sasa, majina mapya kwa mke wangu yaingie leo, majina mapya ndani ya nyumba yangu yaingie leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Niko na watu hapa, niko na watu hapa. Kwa nini mnanijibu kama hampo? Haleluya. Chanzo chako kimeharibika, na sababu ya chanzo chako kuharibika ni jina ambalo uko nalo leo, ambalo ulipewa. Sisi kwetu tuna majina mawili, kwetu tuna majina mawili. Unapewa jina wanasema la kuzaliwa na jina la ubatizo. Amen. Umesikia walivyoleta eh? Jina la kuzaliwa. Jina la kuzaliwa wanatupa, linakuwa ni jina la Kibantu, lile ni jina la kikabila ambao ukilisikia nitamkwa kikabila. Ndio maana uwezo kukuta Msukuma ana jina la kuzaliwa kama la kwangu. Utasikia wa Mbeya ni Mwakipesile. Amen. Lakini utasikia Mulokozi. Ni majina mawili tofauti. Inawezekana maana hii moja, lakini hayatamkwi kwa na ni moja. Lakini wakati nimempata mtoto tayari mimi nilikuwa nishapewa jina. Nilipewa jina mimba ikiwa miezi 8, nilipewa jina la Mungu. Sasa wakati anafikisha anakaribia miezi 9, bibi yangu akanipigia simu. Akanambia akiwa mvulana muite jina fulani, akiwa msichana muite jina fulani. Nikasema amina bibi. Kalipokea kwa jina Yesu. Sasa jina ambalo alileta la kiume Linafanana na jina ambalo nimempa. Wanasema ubatizo la Mungu. Yes. Yaani nikaa ni jina nini? Maana ni ile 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 ile. Nikasema da, alikuwa rohoni huyu. Huyu amesema ukweli. Sasa majina ya Kibantu haya yana nguvu sana, yako powerful sana kuliko majina kama Dennis. Unaona, mfano kama nyumbani kwetu Mulokozi ina nguvu kuliko Spirian. Spirian ni babu yangu, anaitwa Spirian Mulokozi. Lakini Mulokozi ina nguvu kuliko Spirian. Na wengine namjua kwa jina Mulokozi, sio Spirian. Amen. Lakini bahati nzuri mimi najulikana Dennis, sio lile. Na limezama kule, limeenda mpaka huko. Amen. Lakini lile jina walioniita Bwana, lile la pili sasa, ukilitafakari linaishi ambavyo unavifanya sasa hivi. Yaani ambavyo unafanya sasa hivi ndio jina lile walioniita. Kwa sometimes haya majina unavyoyaona haya yana nguvu. Sasa inategemea huku kukiharibika, ndugu, kumeharibika. Kunatakiwa kuondoa hilo jina ambalo liko linaharibu majina ya nje, linaharibika. Amen. Haleluya. Haleluya. Inawezekana leo ukashangaa maisha yako yanabadilika kutokana na ambacho utakiomba leo. Kile ambacho utakiomba, kile ambacho utasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nabadilisha wakati huu. Wakati naubadilisha kabisa, naondoa wakati wa giza ambao na majina ya uharibifu ndani yangu, naweka majina mapya juu yangu, majina ambayo nitatamkwa kwa ajili ya Bwana, nitatamkwa kwa ajili ya Yesu Kristo, nitatamkwa kwa ajili ya kazi yako. Utashangaa, utashangaa unaanza kufanya vitu vyako vinaanza kutembea kwa sababu unaanza kukupa majina mapya. Haleluya. Mwanzo 32:24. Mwanzo 32. Twende haraka ili tuombe. Mwanzo 32. Mwanzo 32:24. 24. Amen. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Akafanya nini? Yakobo akaingia maombi peke yake. Haleluya. Akaenda kuomba mpaka alfajiri. Anatafuta nafasi mbele za Bwana. Uko na mimi hapo eh? Turudie tena. Yakobo akakaa peke yake. Sasa unakaa peke yako nini? Sikuomba huko. Amen. Akakaa peke yake akajitenga kwa ajili ya Bwana. Autafute ufalme wa Mungu. Amuulize Mungu baada ya hapa anaelekea wapi? Amen. Baada ya hapa anaenda kwa nani? Baada ya hapa anatafuta nini? Nishatoka kwa Labani. Ushanipa. Okay. Sasa baada ya hapa anaelekea wapi? Amen. Ikabidi aingie maombi, afanye maombi. Aombe kwa Mungu na Mungu afanye mambo mapya juu yake. Amen. Akaendelea kumwomba Bwana. Naye alipoona ya kuwa amshindi, manake akaomba kweli kweli, lakini Mungu anashangaa, huyu Yakobo mbona anaomba hivi? Mbona anaomba hivi? Akapambana kweli kweli. Alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishinda naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Amen. Akasema, sikuachi usiponibariki. Pakaguswa pale mahali ambapo panazungumza uovu ndani ya Yakobo, panazungumza majina ndani ya Yakobo, panazungumza uharibifu ndani ya Yakobo, panazungumza kushinda ndani ya Yakobo, panazungumza kutokuwa na maono ndani ya Yakobo. Akapagusa pale ule uovu. Amen. Alipokuwa anaomba, akapaza sauti kwa nguvu, akaomba kwa bidii, akasema, no, leo sikuachi Mungu mpaka useme, mpaka unibariki. Mungu akasema, no, kubarikiwa haiwezekani. Amen. Kwa sababu kuna uovu ndani yako. Pasipo kuvunja uovu huu huwezi kubarikiwa. Ndipo alipovunja ule uovu, ili sasa baraka zije, baraka zionekane, baraka ziingie kwake, baraka zidhihirike kwake. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Akamuuliza, jina lako nani? Baada ya kuwa amefanya nini? Amevunja ule uovu ndani ya Yakobo. Kumbuka, Twende nyuma tumuone Yakobo alikuwa na majina gani? Amen. Wakati wako tumboni, wako nini? Wako tumboni Esau na Yakobo, kukatokea vita tumboni mwa mama yao, ikawa vita kweli kweli. Mungu akasema kuna mataifa mangapi? Mawili yanafanya nini? Yanapigana. Akasema lakini sikiliza, mkubwa atafanya nini? Atamwinamia mdogo. Kwa maana yake mdogo ana jina la kuinamiwa, ana jina hilo mdogo. Amen. Alafu mkubwa ana jina la kuinama. Tuende taratibu ili ujue na kufundisha nini hapa. Na walipozaliwa, wakati Esau anatoka, alipotoka hakutoka peke yake, alitoka na kitu cha Yakobo. Ni nini? Yakobo alikuwa amefanya nini? Ameng'ang'ania, anafanya fujo, aanze yeye, aanze aingie yeye, ni king'ang'anizi. Yakobo alikuwa king'ang'anizi, akumwachia Esau aje peke yake, alimshikilia, alimvuta, usiende. Amen. Maana ana jina king'ang'anizi hapo. Anang'ang'ania vitu. Yaani yeye hakuachi. Umeona, sikuachi mpaka unibariki. Alikuwa na tabia hiyo. Haleluya. Na kufundisha kitu uelewe. Vitu tabia zinaanzia ndani, hazianzii nje. Kuna tabia za nje ambazo haziwezi kukaa, lakini za ndani zina maisha. Maana ni zina siri kubwa. Alipambana akasema sikuachi mpaka unibariki. Ana sifa hiyo ya kung'ang'ania vitu. Amen.
Amen.
Na ametoka kule Yakobo alikuwa ni mjanja janja sana, ambaye alikuwa sio rahisi kutoka kwake, hasa akilitaka jambo litokee. Umesikia? Ni king'ang'anizi. Alipokuwa anapika chakula, chakula kitamu kweli kweli, Esau yeye alikuwa ni mtu wa kuwinda, ndio sifa yake. Amen. Ni muwindaji. Lakini sifa yake ilikuwa ni iko nje, haiko ndani. Haikuanzia ndani. Esau hajawahi kuwinda tumboni. Lakini angalia sifa zilizo Yakobo. Ndani ya tumbo ameshapewa sifa ya kuwa atainamiwa. Amen. Ana sifa kwamba kushikilia, hataki kuacha. Kwa sasa akiona jambo Yakobo aliachi jambo liondoke. Akasema Esau, wewe una baraka za mzaliwa wa kwanza wewe. Nazipataje hizi baraka? Nipike chakula. Akapika chakula. Alipokuja Esau ana njaa, akasema sikiliza, sikupi hivi hivi. Nakupa na kitu. Pata trade hapa. Amen. Nipe baraka za uzaliwa wa kwanza, nakupa chakula changu. Hivi unafikiria kwamba Esau alikuwa na uwezo wa kujiingiza huko ndani akatafuta tafuta? Zamani matunda yalikuwepo, akarakara kitu. Lakini kwa nini? Kwa sababu ndani ya Yakobo kuna mvuto ambao akisema jambo lazima litimizwe. Ndani yake. Ndani ya Yakobo kuna mamlaka ambayo alipewa tangia tumboni. Amen. Kuna power ambayo akisema fanya hivi na utafanya. Kilichomfanya mama yake ampiganie Yakobo sio mama yake, kilichokuwa ndani yake tangia tumboni kikamfanya sasa mama yake aseme, wewe sikiliza, wewe Esau anapewa baraka, kimbia haraka, fanya hivi, vaa hivi. Amen.
Amina.
Haleluya. Akapata sifa nyingine ya kuitwa mwizi. Alikuwa mwizi yule. Amen. Na alikuwa muongo sio kawaida. Sasa neno muongo hilo limezaliwa, liko ndani ya kitovu. Kwanza Ibrahim lipo, ni tabia iko ndani ya familia. Tabia inaleta jina. Hawa watu wanajiinuaga, ndio tabia, ndio jina lao liko nao, limeanzia kwa mababu, ni jina walipewa, linaanza kuzaliwa taratibu juu ya kila mmoja, juu ya kila, linatembea hivyo. Haleluya. Haleluya. Sio kama unanielewa vizuri na kufundisha namna gani tunavunjaga na haribu, lakini kuna nguzo inaitwa jina. Hii inatakiwa kukarabatiwa leo leo, alafu tutembee. Amen. Yakobo ametoka pale akaenda akamdanganya tena baba yake. Baba yake akadanganywa na akakubali. Amen. Haleluya.
Akamgusa. Akasema mbona kama ni mwili wa Esau mwanangu. Hey, hii sauti mbona ni ya Yakobo? Mbona sielewi? Yakobo anasema baba, nimezaliwa hivi hivi hivi, ni vya kwangu. Utabariki utake usitake, utanibariki tu. Amen. Haleluya. Hivi kweli hapa wewe umezaa watoto wako eh? Hata wewe kipofu na uliwaona kabla hujawa kipofu, leo aseme useme mbona kama huyu kweli inawezekana. Sauti miaka aliyo kwa Isaka ilikuwa ni mingi sana, kwa anamjua mtoto wake, so, anajua sauti, anajua alishata kuwasalimia kwa mikono. Sasa angesema leta kiganja chako nione, mbona kama hauna mifupa wewe, wewe mlaini. Haleluya. Anajua kabisa kwamba Esau ni mtu anashikaga mishale, kwa hiyo ashakuwa na sugu mikononi, angeshika tu. Haleluya. Lakini power ya jina alonalo Yakobo inafanya Esau asiendelee, nani Isaka asiendelee kupeleleza, aishie pale pale. Yaani huyu hapa yani haogopagi watu, alizaliwa hivyo. Akifika sehemu mnaogopa tu, mnaogopa, mnaogopa. Ndivyo alivyopewa jina lile. Yaani huyu hapa hanaga aibu. Kuna jina ambalo kuna ambayo inaweza kwamba usiwe na aibu mbele za watu. Amen. Shetani akikupata anakupa bomu, afu anaanza kutumia hiyo jina lako, hanaga aibu, afu naenda kuharibu. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Yanaingia vizuri? Yanawakamata vizuri? Huyo ni Yakobo. Huyo ni Yakobo. Sasa anaulizwa jina lako ni nani? Twende tuangalie anasemaje. Jina lako ni nani? Tumeishia ngapi? Ha? Ngapi? 27. Aha. Yes. Asema akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Amen. Nawe umefanyaje? Umeshinda. Kwa tayari ana neno la kushinda ndani yake. Sasa Yakobo sio mshindi, ila Israeli ni nani? Ni mshindi. Na Yakobo, sikiliza, anapokuja kupewa Israeli, tunarudi kwenye jina la Sarai na Sara, alipopewa kwamba atakuwa mama wa mataifa mengi. Amen. Atazaa na atakuwa na mataifa mengi, makabila mengi. Alafu tunaona alipozaa, tukija naye anakuja kukamilisha jambo la Sara. Ni nani? Ni Israeli, ambaye analeta kabila ngapi? 12. Kwa kuna nabii nyingine unapewa wewe, sio za kwako, litakamilishwa na utakoa za kupitia majina ambayo watapewa pia. Haleluya. Kwa lazima ukae useto, angalie kabisa, nisimpe tu jina kwa sababu niliona rafiki yangu alikuwa ana mtoto anaitwa fulani. Hapana, sio la kwake, sio la kwake. Ana tabia huyu tofauti na yeye, ana maagano tofauti na yeye, ana hasira na nguvu tofauti na yule. Kwa lazima apewe jina ambalo linahusu power, lina nguvu, lina mamlaka, lina uweza. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa sasa asema Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Haleluya. Alipokuwa Yakobo alikuwa wokovu hauko ndani yake, nao akapata wokovu baada ya kuwa nani? Israeli. Na amepata maisha mapya, anaingia kwenye upya, anaenda kuwa mpya katika nafasi yake. Haleluya. Kuna jambo la kujifunza sasa ambao lazima tumtukuze Mungu leo, kwa sababu anakwenda kubadilisha maisha yetu, anakwenda kugeuza nyakati zetu, ambao tutakwenda kufanya vitu vikubwa. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nimemaliza. Shangilie Bwana Yesu.